Mpendwa msikilizaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya pili mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 aya ya kwanza hadi ya 5.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia, na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana aoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 4 hadi ya 11.
Ndugu zangu, pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Wakati ule palikuwa na arusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa arusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana arusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huu wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, Akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa msikilizaji, leo ni Dominika ya pili mwaka C mwaka wa Kanisa. Baada ya kutafakari na kuadhimisha ubatizo wa Bwana Dominika iliyopita na kuhitimisha kipindi cha Noeli, leo tunarudi katika mzunguko wa kawaida wa mwaka wa Kanisa. Mavazi na mapambo yanayotumika ni ya rangi ya kijani, rangi inayoashiria matumaini. Hivyo leo tumshukuru Kristo ambaye amekuwa nasi katika kipindi chote cha Noeli. Tumshukuru Kristo ambaye amekuwa nasi wiki nzima akitulinda, kutuongoza na kutujalia wema wake. Dominika ya leo tumwombe aendelee kutembea nasi katika safari yetu ya matumaini ya kuelekea mbinguni. Tumwombe Kristo awe nasi katika kazi zetu, mipango yetu, maisha yetu, familia zetu na watoto wetu katika masomo yao huko shuleni. Masomo yetu siku ya leo yanatusaidia kutafakari ujumbe unaohusu maisha mapya. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 aya ya kwanza hadi ya 5. Sura hii ya 62 ya kitabu cha Nabii Isaya ni sehemu ya tatu ya kitabu cha Nabii Isaya, ambayo sehemu hii ya tatu ya kitabu hiki ambayo inaanzia sura ya 56 mpaka ya 66 inaelezea taifa la Israeli ambalo limerudi katika nchi yao baada ya uhamisho wa Babeli. Waisraeli baada ya kurudi katika nchi yao walikuta miji imeharibiwa, hekalu la Yerusalemu limevunjwa na maisha yamebadilika kabisa kiasi cha kukatisha tamaa. Hivyo walipaswa kufanya marekebisho makubwa sana na tena yenye kuchosha ili waweze kurudishia heshima mji wao wa Yerusalemu na hekalu la Yerusalemu. Wapo watu wengi waliorudi nyuma katika masuala ya kijamii na kidini ili kujenga mji na hekalu la kukutana na Mungu. Kinyume chake, mwamko mkubwa ukawa kwenye maendeleo binafsi, yaani mtu kupambana kwa ajili ya mafanikio binafsi na kusahau maendeleo ya mji na kanisa. Watu wakawa matajiri wakubwa, hali ya kuwa mji na hekalu vimebaki katika unyonge na umaskini mkubwa. Ni katika kipindi hiki manabii kama Nabii Hagai wanawakumbusha na kualika watu wamkumbuke Mungu kwa kumjengea hekalu lake. Wapendwa ndugu zangu, ni katika mazingira haya somo letu la kwanza linaonesha namna Mungu mwenyewe alivyo tayari kurudishia heshima mji wa Yerusalemu. Somo linatafakari na kufundisha upendo wa ndani kabisa wa Mungu kwa watu wake, namna Mungu alivyo mwaminifu kutekeleza ahadi zake. Mungu anaahidi kurudisha furaha kwa mji wa Yerusalemu ulioonekana kama umebaki ukiwa na pia kufananishwa na mjane aliyefiwa au kuondokewa na mume wake. Mungu anaupa mji huo jina lake anauita Beula, akimaanisha mji ulioolewa. Hii inaonyesha kuwa mji huu umepatana na kufunga ndoa na Bwana wake. Mungu yuko tayari tena kuishi na kurekebisha kama mume wake. Kama mume, Mungu yuko tayari kubeba majukumu ya kwenye familia kama baba. Mosi, akishirikiana na mama watazaa watoto wengi ambao watafurahia malezi ya baba. Wapendwa ndugu zangu, taswira hii inaonyesha kuwa Mungu yuko tayari tena kuanza upya na taifa ambalo lilimsaliti. Anafunua huruma yake kuu kwa kusahau na kuacha mapungufu ya taifa lake na kuona uhitaji wa kuanza upya. Pili, Mungu kama mume atalipatia heshima taifa lake.
Yerusalemu ilipoteza heshima kwa sababu ilipoteza utukufu wa Mungu. Kwa dhambi za watu wake, utukufu wa Mungu ukaondoka. Taifa likabaki kama mjane anayetangatanga tena aliyekosa heshima. Kwa kumpoteza Mungu, taifa likavamiwa na miungu ya kipagani. Ndivyo mpendwa msikilizaji, ilivyo na katika maisha yetu. Tunapomsahau na kumwacha Mungu, tunakaribisha utawala mwingine wa dhambi ndani mwetu. Tunamfukuza Mungu kwa kuondoa neema ya utakaso ambayo ni uzima wa kimungu ndani mwetu. Mafundisho ambayo tunapata kutoka katika somo hili la kwanza ni mafundisho mawili. Fundisho la kwanza, pamoja na mapungufu na dhambi zetu zote, Mungu anatudai kila siku kuanza upya. Wapendwa ndugu zangu, licha ya kwamba mji wa Yerusalemu uliharibika kwa sababu ya dhambi za watu, lakini bado Mungu anaonesha moyo wake wa kuujenga upya. Huu ndio mwaliko na fundisho kwetu tunaosongwa na madhaifu na vilema mbalimbali vya dhambi. Kuna ambao tunakata tamaa au tumekata tamaa kwa sababu ya dhambi na vilema vyetu. Tunafanya jitihada zote za kutoka katika udhaifu fulani au kilema fulani, lakini tunashindwa. Hii isiwe sababu ya kukata tamaa na kuona ni bora kuendelea tu na udhaifu huo, kwani haiwezekani kushinda. Lakini pia jitihada zetu za kila siku ndizo zinazoleta wokovu. Wapendwa ndugu zangu, pamoja na mawimbi yote tunayopambana nayo, hatupaswi kupoteza lengo na matumaini. Tukumbuke kuwa siku zote kujenga ni kugumu kuliko kubomoa. Tabia njema inajengwa polepole, taratibu na kwa hatua. Cha msingi lazima kuwepo malengo na nia ya kufanya mabadiliko. Fundisho la pili ambalo tunalipata katika somo hili la kwanza ni kwamba Mungu anawajali na kuwathamini wanaomtumikia kwa unyofu. Katika somo letu tunamwona Mungu anaikumbuka Yerusalemu, mji wake wa amani aliyouteua kuwa sehemu yake ya kukaa. Anaonesha ile kiu na hamu yake kuwa hawezi ridhika kwa watumishi wake kudondoka na kufedheheshwa. Anaahidi kumrudishia heshima yake. Mpendwa wa msikilizaji, sisi sote kila mmoja katika wito wake ni mtumishi wa Bwana. Katika ndoa tunafanya kazi pamoja na Mungu na tunarithi majukumu yake ya kuumba na kutunza. Katika maisha ya wakfu tunamtambulisha Mungu kwa watu wake kwa kuhubiri neno lake na matendo yetu yenye huruma na maadili. Hivyo tunafanya kazi pamoja na Mungu. Kwa kubatizwa sisi sote tumekuwa raia wa ufalme wake. Hivyo yeyote anayetekeleza wajibu wake vema na kwa uaminifu ni furaha na fahari kwake Mungu. Tunapodondoka, Mungu yuko tayari kuturudishia heshima kupitia njia mbalimbali. Mfano, kwa njia ya kanisa tunapata sakramenti, hivyo tunanyanyuliwa kutoka katika madhaifu yetu. Lakini pia Mungu anatunyanyua kupitia wanajumuiya tunaoishi nao na wale wanaokuja kutukumbusha wajibu wetu. Mungu anaendelea kutunyanyua kupitia mashauri ya wazee wenye busara na uzoefu, mahubiri na neno la Mungu. Kumbe ndugu zangu, ushauri mzuri ni sauti ya Mungu inayokuja kwetu ili ituokoe. Injili yetu inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 2 aya kwanza hadi ya 12. Injili hii ni muujiza wa kwanza kabisa wa Yesu kugeuza maji kuwa divai huko Kana kwenye sherehe. Injili hii inatupa mambo kadhaa ya kutafakari na kujifunza. Mosi, Yesu kushiriki kwenye tukio la kijamii. Wapendwa ndugu zangu, Mwinjili Yohane anatuambia muujiza wa kwanza ambao Yesu anaufanya ni kwenye tukio la kijamii kwa kugeuza maji kuwa divai. Pamoja na umungu wa Yesu, anakubali kualikwa harusini na kushiriki kuonesha kuwa yeye amekuja duniani kuishi na watu katika maisha yao ya kila siku.
Katika huzuni na katika shida. Hivyo tumkaribishe na sisi katika majukumu yetu, katika mipango yetu, katika utume wetu, katika masomo yetu na katika hali zetu zote za maisha ya ndoa na familia. Tutamkaribisha kwa njia ya sala. Tunapopanga mipango yetu, lazima kwanza tusali. Tunapotaka kutenda chochote, tunapaswa kusali ili tuweze kumkaribisha aweze kuwa nasi na kutuongoza. Fundisho la pili ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya leo ni kwamba Yesu anageuza maji kuwa divai. Wapendwa ndugu zangu, divai ilikuwa ni alama muhimu katika sherehe ya Kiyahudi. Divai ikikosekana ilikuwa ni fedheha, lakini pia ni kuondoa furaha ya sherehe. Divai inasimama kama ishara ya furaha na chanzo cha uchangamfu. Yesu kugeuza maji ambayo hayana ladha kuwa divai tamu ni kuonesha kuwa amekuja kugeuza maisha ya watu yaliyokosa ladha kwa sababu ya dhambi na kuwa matamu sana kwa kuwa na neema ya kimungu. Mwaliko kwetu ni kukubali kubadilika na kuwa ladha kwa wengine. Tunapotoa ushauri mzuri, tunakuwa ladha tamu kwa mwingine. Tunapomsaidia katika shida yake, tunakuwa ladha tamu kwa mwingine. Tunapotekeleza wajibu wetu kama tulivyoamriwa katika maeneo yetu ya kazi, tunaleta ladha tamu kwa walioko chini yetu. Tunapotenga muda na kusikiliza, tunakuwa ladha tamu kwa anayeelekea kukata tamaa. Lakini pia tunapotoa huduma zetu kwa upendo na unyofu, lakini pia tunapotoa huduma zetu kwa upendo na moyo mnyofu, tunakuwa divai tamu kwa jamii na jumuiya. Tunapotetea haki ya mtu, tunakuwa divai tamu kwa yule anayedhulumiwa na kunyanyaswa. Hayo ndiyo maisha mapya ndani ya Kristo ambayo tunaalikwa kuyaishi kila siku. Cha tatu ambacho tunakipata kutoka katika Injili ya leo ni nafasi ya mama yetu Bikira Maria katika maisha yetu ya kila siku. Injili ya leo inamuonesha mama yetu Maria kama mama mwenye sifa nyingi, tena sifa njema. Sifa ya kwanza, Maria anahudhuria matukio ya wengine. Maria anatufundisha kuwa mwanadamu siyo kisiwa kinachojitenga, ila anaishi katikati ya watu. Tunapohudhuria matukio ya wengine, tunajenga undugu, tunajenga uhusiano mwema, lakini pia tunadumisha urafiki, tunakuwa chanzo cha furaha na faraja. Lakini pia tunakuwa chanzo cha baraka kwa wale tunaowatembelea. Kwa Maria kushiriki kwenye harusi ya Kana, anakuwa chanzo cha baraka kwa sababu anapeleka mahitaji yao kwa Yesu. Tujifunze kwa Maria, nasi tuwatembelee na kushiriki matukio ya wenzetu, matukio ya majirani zetu, matukio ya ndugu zetu, lakini pia matukio ya marafiki zetu. Maria pia anatufundisha kuwa yeye anagundua tatizo na kulipeleka kwa Yesu. Mama yetu Bikira Maria anatufundisha namna ya kusaidiana katika maisha yetu. Maria anatufundisha namna ya kusali na kuombeana katika changamoto na shida mbalimbali. Maria anajua wapi pa kufikisha matatizo ya ndugu zake. Baada ya Maria kugundua aibu na fedheha ya kuishiwa divai kwa wale walioandaa sherehe, hakushirikisha tatizo hilo kwa kila mtu, bali analipeleka moja kwa moja kwa Yesu ambaye ni Mungu. Sisi tunapogundua mapungufu ya familia fulani au mtu fulani, je, tunayapeleka wapi? Hatui mstari wa mbele kuyasambaza kwa watu wengine ili kuwachafua zaidi na kujitafutia umaarufu kupitia shida na changamoto za wengine. Maria pia anatufundisha kuwa yeye ni mfano wa mama mwenye huruma na mapendo. Pamoja na kushiriki matukio ya kijamii, Maria aliguswa na shida za wengine. Mpendwa msikilizaji, huruma ni matokeo ya kuhisi maumivu na ugumu ambao mwingine anaupitia.
Halafu unapata msukumo wa kwenda kumsaidia. Huo ndio msukumo ambao tunaalikwa kuwa nao kama Wakristo katika familia zetu, jamii na kwa wale tunaoishi nao. Mpendwa msikilizaji, hayo ndiyo maisha mapya ndani ya Kristo. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, aendelee kutuombea ili nasi tuweze kuwa na huruma kwa wale tunaoishi nao. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Mtume Paulo analiandikia kanisa la Korinto ambalo lilikuwa katika mtafaruku. Watu wanajivunia vipaji vyao, wanajivunia hali walizonazo. Kwa sababu ya vipaji walitengana na kugawanyika. Mtume Paulo anatumia nafasi hiyo kuwakemea katika hali hiyo. Mtume Paulo anawafundisha kuwa yote ambayo wanayo ni kwa sababu wamepewa na Mungu, lakini pia Mungu ni mmoja anayegawa hayo yote. Kupitia Roho Mtakatifu watu wamejipatia vipaji ili waweze kusaidiana. Kumbe mpendwa msikilizaji, somo hili linawataka Wakristo wa Korinto kuishi maisha ya umoja licha ya utofauti uliopo kati yao, utofauti wa vipaji vyao. Mungu anapotofautisha au anatofautisha, tuweze kusaidiana na sio kujivuna na kulinga. Basi tumwombe Mungu awe nasi katika maisha yetu ya kila siku. Tutumie vipaji vyetu kusaidiana, lakini pia tuthamini vipaji vya wenzetu. Tushirikishane tone la upendo. Ulikuwa nami Shemasi Abias Mkwetu Tadeo, misionari wa damu takatifu ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Nikutakie tafakari njema na Jumapili njema.